Tangu nifike hapa kwenye hii dunia sijawahi kuwa na amani. Kadiri siku zinavyozidi kwenda ndo nazidi kuchanganyikiwa. Lakini naamini wewe ni mtu unaweza kunipa faraja.
Muda bado, na huwezi kunishika bila ruksa yangu. Muda utakapofika utaweza kunishika. Muda umeenda, nahitaji kurudi nyumbani. Naomba unisindikize.
Vipi? Mbona umesimama?
Hapa panatosha,
Kwa nini?
kwa sababu nisingependa dada yangu agundue chochote kuhusu sisi.
Lakini mimi sina muda na yeye. Labda yeye dada yako ndo ana muda na mimi.
Lakini kumbuka, dada yangu ndo mtu wa kwanza kupokea katika hii dunia nyingine. Kwa heri.
Naona umeshakuwa mwenyeji sasa. Na unajisahau kabisa kama ndio nilokuleta kwenye hii dunia nyingine.
Unamaanisha nini?
Namaanisha yule umsindikiza nyumbani usiku.
Nilikuomba unirudishe nilipotoka, lakini haukuweza kunisaidia. Kwa hiyo haya mengine yote ni matokeo tu. Haupaswi kunilalamikia kwa chochote.
Wakubwa, naomba mnisamehe. Nimekuja tena mbele yenu kugairisha zoezi la kuwa na yule kijana. Nimegundua kwamba yule kijana ana mahusiano na mwanamke mwingine. Sasa basi, kwa ruhusa yenu na ridhaa yenu, nahitaji mnisaidie kuondoa uhai wake.
Bravo,
Wewe ni nani?
sio lazima kunifahamu. Unachohitajika kujua, wewe unatafutwa na ukipatikana lazima uawe.
We umeona nini? Vipi? Mbona umestuka ghafla? Umeona nini?
Mganga, walikuwa wanataka kuniua.
Hicho ulichokiona, nilikwambia una moyo, unataka utajiri, unakaba, una ujasiri. Ulichokiona hicho, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na wewe kitakachokusumbua ni mapenzi, umalaya tu, kuoga. Utafanikiwa na utapata mali, utapata pesa, lakini mapenzi yatakusumbua. Acha kuendekeza mapenzi, Tafuta pesa. Nimekuuliza una moyo, una kaba, una ujasiri, ukaniambia ndiyo. Unaogopa kitu gani?
Lakini nimejiona nikiwa niko hivi nilivyo, kuanzia nguo nilizovaa na kila kitu. Lakini pia nimekuona wewe mganga. Utofauti ni kwamba umekuwa mpole sana tofauti na jinsi ninavyokuona hapa.
Wewe umewaona watu wako wa karibu, na kwa kuwa umekuja hapa, mimi pia ni mtu wa karibu ambaye nakusaidia. Si unataka utajiri? Ndio maana umeniona humo. Nimeingia kwa mfano wa kivuli. Mimi siwezi kuwa mpole. Aku, aku, aku. Mimi nimejaa tele kama pishi la mchele. Nina engi engi tu kama nyeti za mbuzi. Na ning'inia, niko wazi wazi. Niwe mpole, unawashwa, unaamua kukunwa. Chefu.
Sawa mganga, lakini sipo tayari kwa sasa hivi. Naomba unipe muda niende kwanza nikafikirie, alafu nitarudi tena kwako.
Huo umama huo. Acha umama. Wewe umetaka utajiri. Nimekwambia unayaweza masharti. Kamata pembe uchungulie. Tuianze kazi yetu. Utakachokiona fanya. Unaogopa ogopa nini sasa? Acha umama. Kwa hiyo ndo unaenda kufikiria. Ukija uje na jibu sahihi. Ngedele wewe. Wakulu, wakulungwa. Kikao kimeahirishwa wakulungwa. Anataka utajiri lakini hawezi. Anaonekana mtoto akishua mayai mayai, mboga saba. Anaogopa vya kutisha. Wenye hela wamepata shida.
Kumbe yale yote ambayo nimeona si kweli. Usije ukamwona tu mtu ana pesa alafu ukazitamani bila kujua anapitia mangapi. Mambo ni mazito. Shikamoo Bindilo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unatoka wapi sasa?
Nimetoka shamba.
Shamba bila jembe?
Ndiyo. Leo nienda kuhamia ndege tu. Sikwenda kulima.
Sawa. Salimie mama yako.
Uko sawa mwanangu?
Niko sawa.
Sijakuzoea hivyo mwanangu. Wewe sio kuja kwenu kama mgeni. Niambie kuna tatizo gani mwanangu?
Hakuna tatizo mama. Ila najihisi tu siko sawa. Inawezekana labda naumwa.
Haya, pole.
Asante mama.
Ujo jwani ujo, ujo mwakatobe ujo, ujo jwani ujo, ujo mwakatobe ujo, ujo jwani ujo, ujo mwakatobe ujo, ujo jwani ujo, ujo mwakatobe ujo. Ama piano, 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 ama piano.
Ndiyo, nakusikiliza. Vipi ujio wako tena wa pili? Kimekuleta nini?
Nimelifikiria hili swala, lakini nimeona kwamba tulisitishe tu, siwezi tena kuendelea nalo mganga.
Eh? Tusitishe huo umama.
Ndiyo mganga.
Wewe si unataka utajiri? Acha kukata tamaa. Masharti kidogo unashindwa. Kwa nini ugailishe? Kuna mwenzio alikuja hapa anataka utajiri, nikampa masharti magumu na ameyaweza. Masharti yake nilimwambia inabidi achimbwe mgodi, na akachimbwa mgodi. Amekuwa tajiri, ana mali, ana magorofa, ana majumba. Visharti vidogo vinakushinda. Acha ujinga, minywele kama elementi, unakatakata tamaa. Wewe akishua eh. Mboga saba eh? Ukifika unakuta chakula tayari unapakuliwa, unasubiri upakuliwe tu eh? Kaza, tafuta maisha, sio kila siku upakuliwe tu, upakuliwe. Ujinga huo. Kaza, tafuta maisha, komaa. Sawa. Chefu, kidevu kako na sambusa.
Mganga, mimi naona bora nikaendelee tu na shughuli zangu zingine za kujitafutia riziki. Lakini huu utajiri tena basi, labda kama nitaupata Mungu akipenda mganga.
Chefu, kidevu kako na sambusa. We ujielewi, ndo nyie watoto wa chipsi mayai, umekaa kimayai mayai. Emtoka hapa kenge wewe, chogo kaa mwiko ovyo. Unataka utajiri afu unaletaleta urembo, watu wanakaza. Wakulu, wakulungwa, msameheni huyu mchumba tu, Zuchu tu, hana lolote. Msameheni wakulu, kashindwa masharti ya utajiri. Utajiri una wenyewe, so unaletaleta shobo tu, unaanza kumwombaomba mtu hela, unamwona mtu tajiri unamwomba hela. Watu wana shida, kuna watu wanalala na paka, wengine wanalala na maiti ndani. Usishoboke tu mtu ana hela ukamshobokea. Hey, utatolewa mzukule, utafanywa kafara. Chefu.
Mama, naomba unisamehe sana.
Kwa nini mwanangu? Mbona hujanikosea?
Kutokana na hali yetu ya maisha mara baada ya mzee wetu kufariki, niliamua kwenda kwa mganga kwa ajili ya kutafuta utajiri ili niweze kukutunza wewe, ndugu zangu pamoja na mke wangu. Lakini kwa mambo ambayo nimeyaona huko, nimeamua kuahirisha kila kitu na nimeamua kuendelea na shughuli zangu za kawaida ili niweze kupata kipato changu halali, niweze kukulea wewe pamoja na familia yangu. Naomba unisamehe kwa sababu haukunilea hivyo, ila ni kutokana tu na ugumu wa maisha ambao umenipelekea mimi kufanya hayo.
Mimi nimeshakusamehe kwa vile umeshalijua kosa lako. Alafu mbona wewe bado kijana? Unaweza ukaenda kupambana huko, ukafanya kazi mwanangu, ukapata pesa, ukanilea mimi mama yako na familia yako. Kwa nini unakimbilia kwenye ushirikina baba? Mwanangu, ukipambana kwa nguvu zako utapata, na sio kukimbilia mafanikio kwa njia za kishirikina. Naomba hili jambo lisijirudie tena. Sija kulea katika mazingira hayo.